Mwanazbiro ni straight kabisa, nimepata time ya kukutana na moja kati ya mameneja ambao wanafanya kazi na Snura. Nadhani tunapolitaja jina la Snura ni miongoni mwa warembo ambao ni maarufu lakini pia wanafahamika. Behind the camera yupo HK, my brother. By the way, hongera mzee.
Bwana, asante sana.
Kazi imekuwa nzito, tunaona kila siku mnapigana.
Yeah, of course, kama kawa. Yeah.
By the way, kwa ambao hawakufahamu HK, hebu wakufahamu.
Mi naitwa Hemedi Kavu Abdallah, almaarufu kama HK. Ni General Entertainment Manager wa The Base, lakini pia ni manager wa msanii Snura, Kivurande Junior, nafanya nao kazi pia vile vile. Yeah.
Kufanya kazi na wasanii zaidi ya mmoja, kuna changamoto gani hapa?
Hakuna changamoto kubwa sana, zaidi ni kujipanga tu. Huyu anatoka, huyu yuko studio, huyu yuko studio, huyu anatoka. Kawaida, hakuna changamoto kubwa sana.
Tumezoea mara nyingi wasanii wengi wanakuwa na management of course, lakini manager kusimamia wasanii zaidi ya mmoja of course kwa kibongobongo halijakuwa maarufu hivyo.
Ya, ni kweli, lakini mimi navyojua karibia ma managers wengi wana wasanii zaidi ya mmoja. Yaani ukikuta manager na msanii mmoja, labda utakuta ndo anaanza kwenye game.
Okay.
Ya, wengi wana msanii zaidi ya mmoja.
Ama ndo vile sisi tunafahamu ya kwamba Snura anasimamiwa na HK, imeisha hapo.
Ya, hivyo yani.
Nakubali. By the way, this time around nimeona Snura amekuwa wa moto sana. Tumeona kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea mitandaoni. Most of them huwa management inahusika ama anapambanaje?
Yeah, of course management inahusika kwa kiasi kikubwa sana kwenye kupanga mipango, mikakati kwa ujumla, ndio kitu kikubwa zaidi, na uwezo wa msanii mwenyewe pia unachangia kwa kiasi kikubwa sana. Kwa mfano mimi na Snura tunafanya kazi kama ndugu, tunafanya kazi kama watu ambao wanafahamiana kwa muda mrefu. Tuko kwenye game sasa hivi mimi na Snura almost miaka 11 tangu mwaka 2010, 2011 tuko kwenye game.
Kitambo, yani meshazinguana mkapatana mkarudi.
Yani kama zote yani, umeshaelewa? Lakini mwisho wa siku unaona kabisa kwamba akigombana na mimi huwezi kumsikia na meneja mwingine. Au tukiwa tumetofautiana, yeye anapiga labda kazi peke yake hapo mwaka mmoja miwili, hawezi kwenda kwa meneja mwingine. Kwa nini? Kwa sababu anaamini kabisa mimi kapo yangu ni HK. Mimi na HK ndo tuna cop. Ndio maana anajikuta kwamba muda mrefu anatamani kufanya kazi na mimi, na akifanya kazi na mimi yani goma linaitika.
Inakuwa rahisi zaidi.
Yeah, of course, kwa sababu najua njia zake, najua uwezo wake, najua nifanye nini ili Snura awe Snura.
Snura ni mtata. Snura ni miongoni mwa warembo ambao tunajua kabisa ni wachakarikaji, yani ana vitu vyake fulani hivi akifanya mtandao unachangamka. Wewe unapata ugumu gani pale Snura anaporiamsha mtandaoni pakachafuka, alafu wewe ni manager?
Kiukweli kabisa mara nyingi huwa anaamsha vitu ambavyo sio vibaya. Huwezi kuona hata siku moja Snura kaamsha mtandaoni labda imetoka picha yake chafu. Umeelewa? Au kaliamsha mtandaoni siku hakuna, ni vitu vya kawaida tu ambavyo wasanii wengi duniani hata Tanzania wanafanya, vitu vya kawaida. Ya trending issue ni easy.
Sababu na vingine vinatisha.
Kuna watu wengine mzee wangu wanajilipua vibaya. Yaani badala ya kutrend unaenda kujifikia.
Ushawahi kuwaza kumpa scandal fulani hivi ama kiki ya kifo?
Hapana, siwezi kuanza kitu kama hiko. Alafu sisi automatically mara nyingi hatuangalii sana kiki, sisi tunaangalia sana tunafanya nini ili tupite. Umeelewa? Vitu vingine vinakuja automatically kwa sababu utakuta utashangaa tu kuna matukio mengine yanajitokeza, unabidi tu yajibu, huwezi kukaa kimya. Ukiyajibu tayari ameshakuwa kiki na mambo yanakwenda.
Kwa maana yake ni mambo ambayo yanakuja ndani.
Unayasukuma na goma moja zito, basi kawaida yani.
Alazimira ni wala umenifanya nije kwenye unalisukuma na goma zito kwenye issue ambayo imejitokeza juzi kati ya Shilole na Snura, mambo yamekuwa ni mengi. By the way, tumeona pia goma mkalisukuma pale ndani. Kwa hiyo mna take advantage kwenye kila kitu.
Of course, opportunity never come twice. Umeshanielewa? Kunapotokea jambo unatoa jambo.
Ukija kwenye uhalisia, linapojitokeza jambo ambalo lina break the internet, halafu linakuwa kwenye mfumo ambao sometimes wengine wanaweza kahisi kama vile kuna bonge la beef kati ya hao watu. Kwako inakaaje? Kwa mfano kati yake yeye na Shilole.
Kiukweli mimi bado naangalia kimziki zaidi. Yaani mimi naangalia kimziki zaidi kwa sababu mziki unahitaji sana changamoto kama hizo.
Yeah, huu mziki wetu ulipofika sasa hivi hapa umekuwa kutokana na mambo kama hayo. Zile amsha amsha za huku na huku ndo zimetufikisha hapa tulipo. Umenielewa? Lakini pia vile vile sasa hivi kuna baadhi ya watu wanaona kama mziki unapotea kwa sababu ya haya mabifu yanayoendelea na nini, kwa sababu wanaona kama imepitiliza, sasa watu wanakwenda kwenye Tupac na Biggie. Umenielewa? Ehe, lakini mwisho wa siku tukumbuke kwamba mziki wetu umefika huku kwa sababu ya hizi changamoto zinazotokea za baina ya msanii na msanii, na ziko bifu kibao tumeshai kuziona tangu huko mziki unaanza. Kuna kipindi kulikuwepo bifu zito yani la mziki kati ya Belle 9 na Diamond, yani wanashindana kabisa, unaona mbele ya watu wako hivi yani. Hivi yani, umeelewa bana, lakini mwisho wa siku mmoja kaenda, mmoja, umeelewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaeleweka, vipo yani katika.
Kuna baadhi ya watu pia wanaamini ya kwamba hizi bifu zinaweza zikafikia kule, yani zinaweza zikafanya mambo yaweze kuwa mabaya. Kwako unavyoona ni zinavyoendaenda hizi zinaweza zikaleta shida. Of course nadhani ni kati ya Diamond na Harmonize ndio ambao wanaleta hizo bifu, na wasanii wengine of course kati ya Shilole pamoja na mrembo wangu Snura pale ambaye una manage wewe. Kwako unahisi mwisho wake unakuwaje?
Kiukweli kabisa hakuna, mimi sidhani kama kunaweza kuelekea watu kufikia pabaya zaidi, kwa sababu mwisho wa siku ni watu ambao wakikutana kwenye masherehe, kwenye mashughuli wanaongea, umeelewa? Wakishakutana kwenye shughuli za kiserikali wanakaa pamoja, wanashare chakula pamoja, umenielewa? Ile ni sehemu ya kazi. Ile ni sehemu ya kazi. Tusiwafikirie sana huko, mwisho wake wakafikia huko. Ile ni sehemu ya kazi. Kwa mimi naona ile ni moja kati ya changamoto za kazi.
Nimeona of course ma manager mnapambana sana. Last time nimeona Babu Tale wakati anafanya exclusive interview na waandishi aliweza kudokeza akasema, nyie mnaoyadhani hayako hivyo, wasanii hawana ugomvi huo. Akawataja mpaka machao ambao wanasababisha ugomvi uonekane sasa ni ugomvi mwenyewe. Kwa upande wako unahisi unaye manage by this time akigombana na msanii mwingine, wewe kama manager unasimama upande upi kwa namna gani?
Kwanza kabisa nachanganua jambo, naangalia hili jambo lina ukubwa gani, kwa sababu mimi wasanii wengi mimi naweza nikasema ni kama baba yao. Umenielewa? Kwa sababu nimekuwa kwenye industry kwa muda mrefu sana, almost miaka 20 sasa hivi. Tangu wasanii wanaanza kuimba, wanatoka, wanajifunza mpaka sasa hivi. Kwa hiyo najua, naelewa. Umenielewa? Kwa hiyo kunapotokea tatizo lolote linachanganua, naangalia. Sivamii tu kitu ambacho najua hakina umuhimu au kinaenda kutengeneza beef baina ya mtu na mtu, afu mimi nikatokea tu kwamba ili swala nikalivaa wakati najua kabisa kwamba msanii wangu labda ana makosa au fulani ana makosa. Hapana, mimi naangalia kwanza, nikiona ili swala limekaaje ndo naingia. Kwa hiyo vijana wetu wote tunawasupport, wanaenda.
By the way, nikupe hongera kwa sababu unajua miaka 11 safari hii ni ndefu, kwa sababu kuna baadhi ya wasanii hata miaka 5 hawamalizi na wasanii wao, amini na management zao. Kwa miaka 10 ya experience na Snura mpaka this time around, una uwezo wa kuelezea vipi mziki wa Snura?
Mziki wake kiukweli unakuwa karibia siku hadi siku. Leo nafikiri nimemsikia Snura kwenye wimbo wake wa Umealikwa, ameimba sana, umeelewa? Na sasa hivi Snura ametoa EP yake ina nyimbo 5 nzuri kali, watu wakisikiliza watafurahi, na humo ndani ameimba nyimbo tofauti tofauti. Na isitoshe pia Snura kama Snura anakuja na album, umeelewa? Na itakuwa ni album yake ya kwanza kuifanya, umeshanielewa bwana, itakuwa na nyimbo zaidi ya 15. Kwa hiyo yani Watanzania wakae wakisubiria kwamba, wakiamini kwamba muziki wake unakuwa. Yani hapa sasa hivi ukituangalia mbele tuna show ya Uturuki, tuna show ya South Africa, ukituangalia mbele tuna show ya Oman, New Year. Umenielewa? Kwa hiyo tayari kimataifa tunakwenda, tunatoka nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni kuonyesha kwamba ni wazi kwamba muziki wetu unasafiri.
Kauli ya Harmonize kuhusiana na show za nje ya wasanii wa ndani, especially Snura ambao una manage na wengine, kwamba haiwezekani msanii kujaza watu 1000 kwenye show yake moja. Ulichukuliaje? Kwa sababu najua umeshapiga show ambazo ni international, lakini pia mpaka sasa hivi unaenda kupiga show ambayo ni international.
Mimi nafikiri inawezekana ikawa muda hujafika, lakini naamini muda utafika. Na hapa Tanzania tunao wasanii wanaweza kujaza watu 1000. Yani tunao, kwa sababu kwa mfano show ya Diamond mwaka 2010, 2011 alifanyika Maisha Club. Aliingiza zaidi ya watu 1500, watu 2000. Umeelewa? Watu 2000, show ya kwanza aliingiza watu 2000, anamvesha Wema Sepetu pete, kaingiza watu 2000 na 2000 na.
Hebu waambie vijana ambao hatujajua tumekuja kwenye mziki jana.
Unajua kuna watu kweli wanaweza kuwa wamekuja kwenye mziki jana. Kwa wale ambao wako miaka hiyo ya nyuma wanaikumbuka hiyo show ilifanyika Maisha Club Masaki. Lile club kubwa la chini na juu na mpaka nje kote. DiamondPlatnumz aliingiza watu 2200.
Show yake ya kwanza tunamlipa hela nyingi kuliko show yoyote ilikuwa ndio hiyo. Umeelewa? Maisha Club ilianza kumlipa Diamond shilingi 50,000 show ya kwanza na wimbo wake wa Uliniambia. Umenielewa? Lakini Maisha Club hiyo hiyo ilimlipa DiamondPlatnumz hela nyingi kia kipindi hiko, milioni 10, na kwa sababu tulikuwa tunagawana naye almost 50%. Yeah.
Wale mwana by the way, nadhani kwa wale ambao wanafuatilia social media platforms hatukupata ya time ya kuweza kufahamu kwamba kuna makubwa yalijitokeza na ni miaka hiyo by the way.
Of course miaka 2010 na 11 kitambo.
Niambie expectations zako za Oman kwenye show ya Snura ambayo inakuja.
Of course hii ni mara pili Snura anakwenda Oman, kwa hiyo itakuwa ni zaidi ya ile, itakuwa ni more than. Kwa hiyo Watanzania wakae wakisubiria mapicha picha zaidi, na watu wa Oman wakae tayari kumsubiria Snow Sexy Snura anakuja kufanya mavitu yake end of this year hivyo yani.
Kazi ya mameneja Mwana Hasbin nadhani umeisikia, lakini nikiwa napiga story na HK straight kutokea Dar es Salaam, hakuna kitu ambacho tumekiacha. Kama manager ameeleza kwa upande wake, maybe Mwana Hasbin ambaye anatamani pia kuona hizi show ambazo Snura atazifanya, atakuwa na uwezo gani wa kuzifikia?
Yeah, of course. Mimi nafikiri kwa watu wote ambao wanazisubiria kwa hamu show za Snura, show zinakuja na ni show ambazo watazipenda, watazikubali, show kubwa, show ambazo anaenda kuonyesha utofauti wa shows zake wanazifanya mwanzo na sasa hivi. Wanamuona Snura kwenye majukwaa makubwa ya Fiesta, majukwaa makubwa ya Koma Concert na majukwaa mengine mbalimbali ya uwezo wake. Kwa hiyo huko anaenda kufanya zaidi, kwa sababu pia hata kwa peke yake anakuwa na madancers wake. Kwa hiyo watu wakae mkao tu wa kura, waone mambo mazito huko. Yeah.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.